Viongozi wa kidini wametoa wito kwa tume ya IEBC kutumia muda uliosalia kuandaa mafunzo ya kila siku kwa wapiga kura kuhusu mchakato wa uchaguzi. Viongozi hao wamesema tume hiyo inakabiliwa na tatizo la kutoaminiwa kutokana na maslahi ya kisiasa na mwingilio wa majukumu yake na kuitaka kusimama imara.
Wakiongea katika siku ya kwanza ya kongamano lao la siku mbili, viongozi hao wa kidini walisema wana wasiwasi kutokana na misimamo mikali ya baadhi ya wanasiasa ambayo wamesema inazua taharuki miongoni mwa wananchi.
Our lives must not be disrupted by events, important as they may be. For this reason, let us pay special attention to the way this year's general elections will be conducted. Together with our religious leaders and their peace agenda, all of us should work together in ensuring a peaceful election regardless of who wins.
Viongozi hao wamesema usimamizi wa matokeo ya uchaguzi ndio unaohitaji kushughulikiwa kwa makini zaidi katika nchi yenye demokrasia ya vyama vingi.
Had the Office of the Registrar of Political Parties and the Director of Public Prosecution, and they have assured us that all election offenses will be dealt with and will be investigated in a timely fashion so that then we can be assured of a peaceful, free and fair election.
Haya yanajiri huku wadau waliohudhuria kongamano hilo wakitoa wito kwa Wakenya kukataa kugawanywa kwa misingi ya kikabila.
In some countries, results are announced after 30 days. So we first of all don't see the reason why there's anxiety. The anxiety is built by politicians, and to finish that anxiety, we have asked, because ours we must verify the result from the Form 34A declared in polling station, which must go to the constituency, collected, then brought to us here.
Social biases based on where we're coming from, our gender, our religious belonging, or our ethnic identity, that when the election comes, we are all just citizens of this country, and we all want it to be a peaceful election.
Huku zikiwa zimesalia takriban siku 11 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, viongozi wa kidini wameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuandaa uchaguzi wa huru na wa haki.